Halitasimama wala halitakuwa. Wewe ndio unasababisha shetani anakuwa ndani yako, kwa sababu mdhibiti kwa neno. Mdhibiti kuanzia leo. Wangapi wataenda kumdhibiti? Akikwambia hivi futa, akikwambia hivi futa, weka kwenye akili yako na katika roho yako.
Ongeza makofi na vigelegele.
Wewe unatukanwa, unakubali matusi. Unadharauliwa, unakubali madharau. Kataa madharau. Mwambie kuanzia leo ya madharau sio ya kwangu. Amen. Mtu anaenda na unamuomba hata maji, anakupa maji na kikombe imepasuka, mwambie hii kombe mimi sitaki. Vikombe na mapengo hivi, anakudharau. Mwambie hii kombe sitaki. Naomba kikombe kizuri. Hata kama umeenda kuomba maji. Naambia hii kikombe sifai, haifai kunywa maji. Sasa wewe unapewa kikombe nyeusi kama nyeusi na kunywa maji tu. Yaani unadharaulika katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hata mimi ukiniletea kiatu ambacho cha 30,000 sivai. Sivai, unanidharau. Lakini nikiona kiatu kuanzia 300,000 400,000 ndio nasema we mtoto ni mzuri sana wewe.
Ongeza makofi na vigelegele. Somo la maarifa.
Usikubali kuwa chini. Hebu andika kwenye kibao chako kwamba sikubali kuwa chini. Natembea ndani yenu. Sema, mwambie. Sema kwa sauti, sikubali kuwa chini. Mimi niko juu. Mwambie mwenzako sikubali kuwa chini. Mimi niko. Mimi niko
juu.
Hasa mtu atakununulia kiatu kwenye mkokoteni, wewe utakuwaje? Usikubali.
Amen.
Ili uokovu wako iheshimike, uonekane wewe ni mtu mwenye hali ya juu. Bwana asifiwe sana.